Ni kazi gani anazojishughulisha nazo Sir Samuel?
Samuel Owino ni nurse and midwife.
Okay.
Ukishaamua kuwa mfanyabiashara ni ngumu kujimix na maisha ya kawaida, ni kwamba ukaendelea tu na focus yako kwenye biashara.
Shida ya biashara ni kwamba wewe mwenyewe ndio ujitahidi kuweka kitu kwenye benki account yako.
Kwa hiyo vijana wengi, kwa maana hiyo ni kwamba tunataka tuishi kama mtu fulani, lakini mifuko yetu haituruhusu. Nini tusiende na narrative kwamba wanakwambia Mwafrika ukitaka kumpoteza mwekee kitu chochote kwenye maandishi, kwamba tunakimbia sana maandishi.
Kabisa. Mambo vipi? Kama ndio kwanza sasa hivi umekaa zako hapo, sijui utakuwa ni sehemu gani, kama ni kwenye TV, kwenye simu, basi jua kwamba hii ni The Vibe Podcast. Mimi naitwa Public Figure, niko na Dr. Brain, Dr. mwenye akili. Lakini leo kwa upekee Brain MS, maana mimi sasa nitaonekana kama namwaga sana sifa. Kama tuko na nani?
Tuko na mtu mzito kwenye episode 3. Episode 3 imekuwa ya
Mbona kama
Na makofi kidogo au makofi hayaruhusiwi?
baraka sana kwa siku ya leo. Yeah. Makofi mengi kwanza, kwa sababu hatua tuliotoka ni ndefu hadi kufika episode 3, na
Mungu ni mwema.
Kabisa kabisa.
hatimaye episode 3 tunapata mgeni wa kipekee sana.
Sana tumefurahi.
Shukrani sana.
Nisimzungumzie sana, naomba ujitambulishe kwanza Mister.
Yeah, jamani karibuni sana. Kwa majina naitwa Samuel Owino.
Yeah.
Yeah, that's it. Naitwa Samuel Owino. Mungu ni mwema. Nafikiri leo tutaenjoy, tupige story, tuzungumze,
Yeah.
Kabisa.
tuone pande hizi na zile zinasemaje. And I hope yule mtazamaji atapata chochote kitu cha kuondoka nacho.
Kabisa bana, huyo ndo Samuel Owino au Sir Samuel. Mimi naomba niondoke kama hivyo niwaambie tu. Lakini hii ni sehemu pekee ambayo utapata vingi sana hapa. Kuanzia episode ya kwanza umeshajifunza vingi. Tuko episode ya tatu pia, Mungu ni mwema kama alivyosema Sir Samuel. So karibu sana.
Yeah.
Yeah.
Watu wengi wanajua Sir Samuel, Samuel Owino. Who is, yani ni kazi gani anazojishughulisha nazo Sir Samuel? Au ni mtu wa namna gani?
Samuel Owino ni nurse and midwife.
Okay.
Ni mtoto wa tatu kwenye familia ya mzee Owino.
Ndio.
Ndio.
Sasa sijajua.
Ila hapo kuna kitu umekisema, nursing and midwife.
Unajua kwenye utambulisho unakuwa mgumu. Kuna muda
Watu wengi hawajui hichi kitu. Watu wengi wanamjua Sir Samuel kama businessman, I think.
Yeah, sure. Sasa unajua unaanza kiprofessional kidogo, unaanza
Hivi amesema kumbe ni mambo ya nesi. Ilikuwaje kiongozi?
Ilikuwaje hadi ukaacha?
mkunga muuguzi.
Maana watu hatukuoni sana huko. Ilikuwaje yani?
Asema ujue ilikuwa muda nako pia. Sasa hivi sijui ni kama mwaka wa 4 tunauzungumzia huu.
Okay.
Bwana.
Nimeacha ukunga na uuguzi. Na baada tu ya kusoma na kugusa kidogo nikasema unajua nini?
Yeah.
Hebu ngoja kwanza kidogo, naona kama kwa sababu ule ni wito.
Ndio.
Unajua nishasema kwenye podcast nyingi, nishasema kwamba jamani wakunga waachwe, wapewe cheo chao.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Ile kazi ukifananisha na mshahara, unaweza sometime kwa majukumu na vitu ambavyo wanavifanya, unaweza usipate bei halisi yani ya kuwarenjia.
Kabisa.
Nikizungumzia watu wapo kwenye medical personnel za wote, doctors, wakunga sio nani, kwa sababu kuna vitu hivyo unajua kurudisha ku stabilize uhai wa mtu, na kuna sometime kurudisha uhai, yani sio
Yeah.
Wa mtu
kurudisha, lakini yani mtu yupo kwenye critical stage ya kwenda kabisa kukata afu ku turn back.
anataka kwenda kwa Mungu, unamrudisha, unamwambia rudi.
Ile kazi ni hatari brother.
Kabisa kiongozi.
Unabadilisha diapers mpaka
Kumbe pia kuna hizo shughuli hapo eh?
Nakuelewa.
Hizo shughuli zipo.
Hivi
Sasa mgonjwa si yupo kitandani anaumwa.
ni
Sasa unategemea unamfanyaje? Akikaa pale na ile haja kwa muda mrefu, si atapata sepsis tena huko tena tena.
Ni kazi kubwa na ni manesi, niwashukuru sana.
Bana.
Ni kazi ambayo mnaifanya kwa ukubwa sana.
Unakuta
Bana, kabisa kabisa.
Japo watu hawaioni hospitali watabaki, yule nesi hivi na hivi.
afu uje naongea na medical personnel
Lakini
Afu sasa si dokta.
hapa. Huyu si ndo doctor sasa mwenyewe.
Kwa maana kumbe nyinyi wewe kwa hiyo ungekuwa sasa hivi ndio umemwajiri sasa.
Yani si mwajiri, unaona anavyochanganya watu.
Umeona sasa anavyochanganya? Umeona anavyochanganya?
Yes.
Wanaanza kuonaga manesi kama vile ni watu fulani hivi wadogo. Yani kila mtu hospitalini ana kitengo chake.
Ndio.
Thank you.
Yani kila mtu ana professional yake.
Ndio.
Yeah.
Mimi nikifika nikiwa mkunga nitafanya majukumu yangu ya ukunga.
Ukunga
Sio, umeelewa? Dokta naye pia atafanya majukumu yake ya nini?
ya udaktari.
Ya daktari. Kuna muda maybe unakuta nesi amekosea kitu au mtu fulani kwenye nanili amekosea kitu.
Daktari.
Kwa hiyo kuna mtu anatakiwa tu kumrekebisha.
Yeah.
Ila sio kwamba nesi kakosea kitu, dokta anafika anaanza kufoka, sio
Yeah.
Mule ndani sio watumishi, sio kama baba na mama au baba na mtoto wake.
Asante sana. Asante sana.
Ile ni field, pale tupo kazini.
Na kingine cha kumwambia public ni kwamba kuna mara nyingi madaktari pia tunajifunza kwa manesi, kwa sababu nesi anakaa na mgonjwa kwa muda mwingi sana kuliko daktari.
Bana, hiyo elimu umeipata.
Exactly.
Ila wagonjwa wengi wanajua kwamba daktari ndo mtu mkubwa. Obvious, daktari ni mkubwa, lakini nesi ana nafasi yake kwenye.
Sasa manesi wake. Yeah, sure.
Mi nadhani sio peke yangu ambaye kwa anajua hilo.
Okay?
Hii elimu leo tumepata watu wengi sana.
Yeah, hiyo ni kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo The Vibe Podcast. Yaani The Vibe Podcast tunakufurahisha, alafu kuna muda tunakupa elimu.
Tunakuelimisha.
Kwa vyote kwa pamoja.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Sasa Samuel, wakati unaachana na midwife and nursing, unaamua kufanya biashara zako, changamoto kiasi gani ulizipitia?
Yeah, mimi
Changamoto ni nyingi.
Ndio.
Siwezi nikasema uongo. The day ambao niliamua na achana na masuala ya kazi. Unajua kazi bwana, tunasema kwamba ni safe haven risk.
Ndio.
Tunasema kwamba ni sehemu ambayo unaenda mwenzako anakubebea risk. Yani kwamba wewe kila mwisho wa mwezi unachungulia zako benki na unafanya matumizi.
kabisa. Kabisa.
Shida ya biashara ni kwamba wewe mwenyewe ndio ujitahidi kuweka kitu kwenye benki account yako.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hicho kitu kinakuwa changamoto pale ambapo biashara isipokuwa matured enough. Kwa unakuta wengi sana ni kweli wanafanya maamuzi. Mimi naacha kazi, nataka nijitegemee. Mimi ukimwangalia wakina Mark Zuckerberg sio wakina nani wameacha kazi.
Wakina Elon Musk, sio wakina Jeff Bezos.
Wakina Elon Musk. Hapo watu wanajua kutolea mifano.
Yeah.
Mtu anaangalia wakina Elon Musk wameacha kazi.
Afu anaenda mbali, Marekani kwa nini anzia hapa hapa nyumbani? Yaani mifano yako tu ya mbali.
Yaani mifano sasa 90% ya watu afu wanaangalia na wanasoma hivi na hivi vitabu vya nje. Sijajua kwa nini vitabu vyetu vya watu maarufu wazawa kibongo so sijui havijaandikwa vizuri, sijui watu havijapromotiwa vizuri.
Wazao.
Nadhani ni promotion
Promotion.
Yeah, nafikiri promotion yake haijakaa vizuri.
Yeah.
Ila
na Watanzania tuna tabia kwamba tunakiheshimu sana kitu cha nje kuliko cha ndani.
Kabisa, kabisa.
exactly. Unajua kuna watu ni mahasla wapo bongo hapa hivi wametoboa na wameandika vitabu vyao
Sawa sawa.
Kabisa bro.
na ni very powerful, lakini still bado watu wanashindwa kusoma vya wazawa.
Sure.
Kwa nini tusiende na narrative kwamba wanakwambia Mwafrika ukitaka kumpoteza mwekee kitu chochote kwenye maandishi, kwamba tunakimbia sana maandishi?
Kabisa. Safi.
Ila nako pia kuna wengine ambao tunashindwa kuthamini kile cha nyumbani na tunaangalia sana sana vya nje. Ila changamoto za kibiashara ni nyingi sana sasa kwa newbies, wale wageni wanaoanza kuingia.
Kabisa.
Wengi wanatoka na motivation ya nje. Wanasema kwamba sisi bwana tunatamani tutoke kwenye wigo wa kuajiriwa, kuwa controlled with someone, twende tukajitegemea.
Sawa sawa.
Ni mindset nzuri sana.
Kabisa.
Ila preparation ndo waga ina yani kama vile inakinzana na uhalisia.
Inakinzana. Sawa sawa.
Expectations zinakuwa nyingi, matarajio yanakuwa makubwa kwamba nitakapotoka na hii milioni 20 yangu hapa hivi naanzisha duka, huku nimeanzisha mgahawa, kule nimeweka stationery, huku nimeweka M-Pesa.
Na balo langu la mtumba, sijui na nini.
Sawa sawa.
Sasa hizi biashara saba kweli zife zote?
Haiwezekani.
Sasa unakuta ndani ya miezi miwili tu zote zimekata.
Chuma.
Hii inataka kodi, inataka kodi, ile inataka kodi.
Hiyo nataka kodi.
Sasa na bado unapoishi panataka kodi.
Na nyumba unakoishi kunahitaji kodi. Sawa sawa.
Sasa nafikiri hata wale coach wa masuala ya financial inabidi wakizingatie sana na waguse hizi point, kwa sababu watu wengi wanapotea kwa sababu ya lack of preparation pale wanapotoka makazini kwenda kujitegemea. So changamoto ni nyingi sana, kwa sababu nilipotoka tu nikakutana kwanza na mwezi wa kwanza wa rehema, ile pocket money bado inakusupport.
Sawa sawa. Okay. Ndio.
Ndio.
Sasa ile mwezi wa kwanza ulipoisha, unapogusa wa pili hivi biashara zote kwanza zikastaji.
Ule mwezi unaofuata Do.
Okay.
Na nilikuwa nimeshaiamini sana forex, unakuta ka account hapo kamechomeka, hakapo tena.
Ndio. Sawa
Kwa
Eh bwana.
sawa.
hiyo inabidi sasa uanze kustruggle, uanze kujaziliza ka account nyingine. Na unakuta mazingira uliotoka nayo kazini ni mazingira fulani hivi ya jeuri sana. Huwezi urudi.
Watu
Alafu kuna promise ulishaziweka ambazo mimi siwezi nikarudi hapa, hamna.
Bwana mimi ndo naondoka hivyo. Na bwana tunakuombea.
Kuanza kukaa naangalia watu sitaki tena.
Sasa unakuta unapokutana na uhalisia, mimi nikasema kama unajua nini, nishafanya maamuzi, siwezi nikarudi.
Ndio.
Kabisa.
Siwezi nikashauri kwa watu wengi sana watoke makazini bila preparation. Tena hasa watu ambao wameshaanza kuwa na familia. Unajua ukiwa na familia ni majukumu mazito sana.
Sawa sawa.
Sure.
Sasa unaposema kama mimi ni baba na watoto wangu watatu, si na mke wangu, mimi nataka niache kazi, nimechoka kutawaliwa, si nimetoka, lack of preparation inawakata wengi sana.
Kabisa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Kuna mtu mmoja maybe alikuwa kazini,
Yeah.
Sawa sawa.
amejichanga Yani amejichanga vizuri na kaanzisha kasaidi chake wakati yupo kazini.
Kazini.
Kale kasaidi kameenda kameenda, anakajazilizia tu, anakajazilizia tu mitaji, anakajazilizia mtaji, kwa sababu biashara yote ambayo ipo yani zile immature business, yani zile biashara ambazo zina chipukizi, yani wewe ndo umefungua frame leo au wewe ndo umeweka kitu fulani leo, inamaanisha still wewe bado una yani biashara yako bado changa.
Zinakuwa.
So mpaka watu wakuzoee, upate permanent client, mpaka wale permanent client waanze kuita client wengine, alafu Biashara nako pia iwe stable, kuwavutia wapitaji nako pia wakalili duka lako.
Muda mrefu.
Unaona hizo process zote sasa inamaanisha ni timeline.
Ni muda sana.
Sasa huyo mtu unakuta yupo kazini ila anagusa, yani kazi yake tu, ule mshahara anakata anatupia. Maana kikubwa biashara ndani ya miezi 6 mi waga na guarantee lazima irun kwenye hasara.
Kabisa.
Hicho kitu watu sema tu sijajua kama wanakifahamu, ila miezi 6 ya biashara lazima irun kwenye hasara.
Kwa nini sasa?
So kwa sababu hamna mtu anayekujua. Hivi unajuaga ule msemo wanasema kama marafiki zako wanunui bidhaa zako?
Eh, kabisa.
Hicho kitu ni kikubwa sana.
Kabisa, sure.
Kuna jamaa mmoja alisema kwamba ukitaka kujua rafiki zako wa kweli, anzisha YouTube channel.
True fact. Eh, asi tumelipitia hilo.
Subscribe baba.
Eh, unamtumia anakwambia nimeiona mwanangu, usiwaze. Anaangalia video afu anaondoka.
Ukifungua kwenye studio unaangalia watch hours zile au viewers, unakuta mmoja ni wewe mwenyewe uliyefungua ukaangalia.
Ni wewe. Sasa
Sasa nao story nyingi sana.
Ah, beza kusupport inakuwa mbali sana. Alafu unajua tena pale wakati unaanza zile expectation kama nina wana sijui na nini, baza ukutane tena na disappointment, alafu ukutane na watu wenyewe ambao unawapelekea bidhaa watu wapya nako pia bado hawajakuelewa.
Big time.
Sawa sawa.
Hapo ndo unakuta sasa na watu wanaanza sasa kulia, "Ah, biashara ngumu, sio Ila inabidi uelewe ya kwamba within 6 months ni miezi ya kujiprove kwa watu wapya ambao hawakujui.
Watu wanaongea wenyewe barabarani.
Ni muda wa kujiprove kwa watu wanaokuzunguka waamini kitu unachokifanya. Sio, unaelewa? Lakini si bado ni muda wa kutengeneza system za yani zile internal system za biashara yako husika. So 6 months na vela tena ni muda mdogo, kwa sababu kuna biashara zingine hadi kumature zinaweza zikakosti hadi mwaka. So unakuta huyo mtu yuko kazini lakini anaijaziliza tu, anaijaziliza. So unakuta mtu kastay kazini karibia miaka 2 au mingapi?
Mitatu.
Mitatu, anaijaziliza ile biashara. Huyo mtu ukimwangalia vizuri, ukipiga mahesabu vizuri, unakuta anarun biashara ambayo inaweza ikampa mshahara wake.
Sawa sawa.
Huyo sasa ndo ambaye ana ujasiri wa kutoka, anasema kwamba bwana, mimi nataka
Wa kusema kwamba I'm done.
Acha kazi.
nifanye nini? Nijitegemee.
Kabisa.
Lakini sasa sio unajitegemea, unasema ah, nimekopa benki milioni 50, nataka nitoke na lili milioni 50 baba inaisha.
Sawa.
Na maisha yenyewe sasa hivi ya.
Sio kitu.
Dai.
Mi bwana Sir Samuel, mi napendaga sana mi mpenzi sana wa kusikiliza kuliko kusema. Naaminigi kwenda kusikiliza kwa sababu unajifunza.
Ni kweli.
Niliwahi kukaa sehemu moja na watu fulani wakaniambia, sisi watu wa biashara bwana, tunapenda kufocus, hatupendi kabisa mambo ya mahusiano, hatupendi kabisa mambo hayo, kwa sababu hivi vitu ukichanganya na biashara hutoboi, Haviendi kabisa.
Haviendi.
Unaona mi mdogo wangu, naambia yeye brother, unaona gari inaendesha Range, haviwezi kumix vile vitu viwili hivi hivi. Hao ni wanatutisha ama inakuwaje? Yani kwamba ukishaamua kuwa mfanyabiashara ni ngumu kujimix na maisha ya kawaida, ni kwamba ukaendelea tu na focus yako kwenye biashara.
Hivi, afu dokta, hivi wewe ushawahi kuwasikia wale watu wanakwambia ukishaoa ukishaoa
Wale watu wapo, wale watu wapo wanakwambia
Ukishaoa tu ndo mambo yako yanaanza kunyoka. Yaani kuna wengine nyota yako ndo imekaa kwenye ndoa.
Kunyoka. Saa hizi wamerudisha kwamba ukioa umenyoka.
Wewe usijichanganye.
Hujawahi kusikia hiyo?
Hiyo ipo, ipo.
Brother.
Watu wanakwambia sasa
Ati ukioa mambo yananyooka.
Wapo unataka umwamini nani?
Ah, mi siamini yoyote, sababu nishashuhudia mtu kaoa ndo balaa likawa zito kuliko kawaida.
Kwa sababu alioa kwa kufuata pressure ya watu waliokuwa na
Wewe una kazi, una hela, unaoa, eti Mungu atanisaidia. Mungu anamsaidia anayejisaidia.
Sawa sawa.
Kwa sasa hapo, kwa upande huo inakaaje hapo sasa?
Lakini Unajua bwana, mimi nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Mahusiano, biashara na maisha halisia kuna muda vinaendana na kuna muda vinakinzana.
Sawa sawa.
Nianze na vijana wadogo ambao wanaanza kupambana.
Huko
Twende hapo.
Vijana wadogo ambao wanaanza kupambana, shida yao ni moja, pressure. Sio, unaelewa? Pressure inakuja wapi? Wapo kwenye rika moja, kwa mfano hii 22, 23, 24, wako kwenye rika moja.
Kabisa.
Unakuta ile rika moja, kijana wa kiume na kijana wa kike wana mionekano tofauti.
Sio, unaelewa?
Kabisa.
Mtoto wa kike ndo kwanza ana shine, wa kiume yeye
Sawa sawa.
Anafubaa.
ndo yupo bado yani kwenye uchanga wake. Sasa unakuta kwenye huo uchanga, kwa sababu si walikuwa pamoja, unakuta wa kiume sasa ndo kafocus na yule.
Ndio.
Sasa yule naye pia kuna jamaa yupo kazini mwaka wa 6,
Washikadau
Sawa sawa.
alafu wanaitwa washikadau.
wanaitwa hao. Washikadau.
Yuko kazini mwaka wa 6, afu ana vikao 7 kwa mwezi.
Na ana uwezo wa kupokea simu 7 mpaka 8 kwa dakika moja.
Anatoka push.
Ogopa au wanaitwa washikadau.
Sasa unakuta huyu mtu ndo anamtia jicho yule huyo kijana ambaye, na unakuta kijana naye pia amefocus
Ndio.
Na binti
Na yule binti.
amefocus na binti huyo huyo.
Sawa sawa.
Sasa jamaa yeye kazi yake ni sha sha sha.
900,000 utanunua pipi.
Hataki maelezo mengi sana, usilete shida.
Ndio yule mdada anakuambia unaomba vocha, chukua hiyo.
Chukua milioni 2 kanunue vocha.
Au nimekutumia milioni ya pipi.
Sasa unakuta huyo mtu mdada anakuja kwenye ile ile seko, sababu ataenda wapi?
Kanunua pipi ya kifua.
Kwa sababu yule anakutana naye maybe weekend au muda fulani wa kupoa, lakini akirudi anarudi kwenye seko ile ile.
Ile ile, ndio.
Sasa akirudi kwenye seko ile ile ndo binti anaendelea kushine mara mbili, kijana ndo amefocus. Sasa unakuta kijana anaachana na path yake ile ambayo yupo nayo, anaanza sasa kufocus namna gani ya kujielevate au kuimprove, kuonyesha kwamba kwa yule binti ya kwamba bwana na mimi nimo.
Kwenda na standard za binti yule.
Sasa kumbuka huyo kijana anaenda kupambana na yule jamaa,
Kabisa. Mshikadau.
Bosi kabisa, mshikadau.
bosi mwenyewe mshikadau. Sio umeona sasa hiyo kitu? Hapo wewe niambie, huyo kijana kukaa kwenye reli, kufocus na maisha na kujenga maisha yake, wewe unachukulia kwa percentage ngapi?
Ligi ndogo.
Hiyo ndio.
Sasa ndio maana unakuta kwenye mahusiano, biashara na maisha ya uhalisia inaanziaga kwenye pale unapotoka nje ya ligi yako.
Oh.
Kimaisha ni kwamba wewe kipato chako ni cha 500,000 au 600,000.
Ndio.
Unapotoka tu kwenye maisha yale ya 500,000 600,000, hapo ndo unapoanza sasa kukinzana. Kwa mfano, wewe upo kwenye 500,000 600,000, unataka kudeti na binti ambaye yupo kwenye kipato cha milioni 2 milioni 3, na kipindi hicho yeye ndo ana shine.
Ni kitu ambacho
Sio, umeelewa vizuri? Kiasi kwamba yeye yupo kwenye ligi ya competition yake ni kubwa.
Kubwa.
Ukiamua wewe na wewe pia uanze pale kutia dau ili uweze ukastabilize maisha, yani pale ni uongo.
Uongo.
Kwa hiyo vijana wengi kwa maana hiyo ni kwamba tunataka tuishi kama mtu fulani, lakini mifuko yetu haituruhusu.
Mifuko hairuhusu.
Tunabidi tuforce tufike kule na tunajikuta tunaumia sana.
Exactly. Na ndio changamoto sasa ile ya kwanza. Hiyo tunaiputi kama point A ambayo inafanya
Kwa maana inabidi tuwe self, wanaita nini? Selfishness.
ujue kuwa selfish haimaanishi ya kwamba ni kuwa mbinafsi sana, ila jipende kiasi kwamba bwana huyu kaamua kutulia na mimi kulingana na hali yangu, focus naye, kwa sababu huyo ndo anaweza akakufanya utulize akili za kupenetrate kwenye ile njia ya nini, ya mafanikio.
Kabisa.
Binti anayeonea huruma kipato chako ndo binti ambaye anaweza akakufanya wewe uweze ukafikia lengo. Lakini hawa wengine ambao wanakuambia kwamba usifocus na hawa wengine kwa sababu hawa wengine tayari ndo wa moto sasa hivi na gharama yao ndo zile sasa M1 M2. Aise bwana, hela umeme 200,000.
200,000 haitoshi.
Kabisa.
Umeme gani wa 200,000?
Huo umeme hauishi au?
Sio sasa unakuta hao ndo ambao unakuta watu kama wanawazungumzia bwana, usije ukaingia huko.
Okay.
Japokuwa mahusiano ni mazuri ukiwa kwenye sekta ya biashara, kwa sababu ukipata mtu ambaye anakutia moyo, kwa sababu kuna hasara. Muda fulani unatakiwa tu utulie, mtu akwambia kwamba usijali bwana. Unajua mwanaume mwenzako akwambia usijali.
Uongo.
Kuna muda haisound.
Kuna muda unatakiwa upate kitu fulani kilaini cha kulainisha.
Akwambia kwamba bwana
Hata kanisani kuna sauti zile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
yeah, lakini ukipata mtu ambaye anakuelewa, amekuamini na anajua kabisa kama bwana Juma anatakiwa afike hapa, na akaamua kutulia bila kukupa pressure na yupo na wewe mpaka kufika kule. Aisema mahusiano ni mazuri ukiwa unatembea kwenye ligi ya biashara, ila unapotoka nje ya ligi kuanza kupambana na hao wengine, hapo hakule kufika
Hivi na
Hakuna utakapofika.
sawa.
Na sisi wa kwetu anatusupport yule. We unataka kusemaje?
Mimi nilitaka, kuna kitu alijaribu kukigusa kabla sijafika huko. Kuna kitu alijaribu kukigusa about trading.
Yeah.
Yeah.
Vijana wengi wana trade saizi na wewe ni moja successful trader hapa Tanzania.
Sana sana.
Watu wakifuatilia vizuri kwenye details zangu na kwenye portfolio yangu nikijaribu, wewe ni moja ya top traders hadi sasa hivi.
Iwekwe wazi, iko hivyo.
Umeelewa?
Jamaa
Mambo sio ya kuweka
Kwa hiyo
anakazia.
siri.
tukizungumza jina Sir Samuel ni moja ya watu ambao mtu moja kwa moja anajua this is the trader, the successful trader in Tanzania. Kwa
Ever seen.
Shukrani.
hiyo tupe kidogo safari yako ya trading. How was it?
Yeah.
Ugumu gani? Kwa sababu umetuambia uliacha kazi nursing and midwife.
Ukaamua kufanya biashara. Means ulianza trading kwa muda huo, nadhani kama sio muda huo, lakini ni moja ya kitu ambacho ulikuwa unafikiria ukifanya na ulijua kitakupa tija.
Kabisa.
Leo uko hapa. Hem, tupe safari kidogo tupitishe.
Kwa hiyo hutaki kabisa kule nilivyosema.
Tutamrudisha hapo hapo. Lazima nirudi.
Atasahau.
Lazima nirudi.
Atasahau. Haya.
Ndio, sasa
Anyway, anyway, kuna vijana wengi sasa hivi maybe watakuwa wanaangalia ambao wanatamani kuingia kwenye biashara ya trading. Nafikiri safari yangu
Na weziwezi pia tuachane. Wanaoibia bia vijana. Unajua mtu anapambana atafuta hela yake unampiga, inakuwaje?
Okay.
nafikiri ngoja tuweke awareness ili watu wengine wasije
Kabisa.
Okay.
wakachanganya baadhi ya mambo.
Kabisa.
Sawa sawa.
Safari ya trading always, unapoanza point A ni kama vile unaingia kwenye career mpya. Hicho ni kitu ambacho mimi sikukifahamu mwanzoni.
Sawa sawa.
Nilijua kwamba maybe ni kitu ambacho nitakifahamu ndani ya muda mchache kwa sababu ni biashara mtandaoni afu ni nyepesi ya kununua tu na kuuza hizi sarafu za mtandaoni.
Sawa sawa.
Kumbe ni career kama vile engineer, kama vile daktari, kama vile yani wale ni watu wa finance kabisa.
Du.
Yani ile ni career ambayo mtu anaibeba kabisa.
Bwana.
Yani mtu anasoma A to Z na anajua namna gani ya kuifanyia kazi. Yani kama vile wewe unavyo mdiagnose pale kufanya nini mpaka unaandika bwana una prescribe kabisa nini nini nini.
Sawa sawa. Tamprescribe huyu ana malaria bwana, achukue hii na hii na hii.
Ndio jinsi ambavyo forex ilivyo. Yani ile ni career kabisa mpya.
Okay.
Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba ile career mtu anakaa chini anaingia darasani kusoma. Na mimi ndo nilipokosea. Sababu nilipotoka kazini nilikuwa na ile pressure ya kuona kwamba vijana wengi tu wa mtaani wameingia na wanaendesha magari. Sasa hicho kitu kilini pressure kikaniambia kama mbona kama ni possible. Mindset yangu mimi ya kwanza ilikuwa ni kwamba BMW ni gari ambayo naweza nikaipata ndani ya miezi 6. Hicho kitu ni kweli.
Bima, baba mama na watoto.
Na
Yaani
Hatari hiyo chuma mjomba.
mimi nakwambia kwa sababu kipindi ambacho mimi naanza nilikuwa Njombe chuoni
Ndio.
Okay.
kabisa, ndo nilipoanza kusikia haya mambo na kuyaona.
Trading.
Nikawaita hadi na wenzangu nikamwambia jamani, hii biashara mpaka tukifocus mpaka kuna kitu nakiona, sio elewa.
Ndio.
Na watu kama wakisikiza hii podcast watakuwa shahidi.
Okay.
Kuna Huja, kuna kina Pascal, nikaita nikamwambia vijana, vipi mnaonaje mpaka hapa tunaweza tukatoka.
Njoni bwana tuweze kama matajiri.
Sasa mwisho wa siku wao wakaona kana hamna. Mimi nilikaza, ila kuna hasara yake ya kukaza nako pia.
Uongo.
Faida yake ndo hii, japokuwa hasara yake
Na faida yake kubwa. Faida yake. Faida yake kubwa.
Sisi tunaiona.
faida yake
Sasa kuna faida tena hapo.
ila hasara yake ni kwamba nili take time kubwa sana kwa sababu nilikuwa sijui njia sahihi ya kupita.
Sahihi.
Mwanzoni mindset yangu ndo ilikuwa hiyo ya kwamba bwana BMW ni gari ambayo naweza nikaipata ndani ya miezi 6 nikikaza tu vizuri. Nilichokuja kukutana nacho, sina mtaji namba moja.
Do.
Maarifa yalikuwa yako very poor kwa sababu nilikuwa na bagaiza na video za YouTube. Hivi unajua YouTube inakufundisha hadi kufanya operation eh?
Yeah.
Baba, Wahindi kule
Wamerahisisha kila kitu.
wamerahisisha,
Tutorial.
wanakuelezea hadi namna ya kupasua ukimaliza kufanya, lakini tukimpa YouTube huyo aangalie, afu amalize tumpe kisu scalp na kila kitu bwana, operation table hii hapa,
Public angalie hautofanya kitu. Kwamba chana.
Naua mtu.
mama huyu.
Naua mtu.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa mimi nikaamini ya kwamba YouTube ndio itanifanya mimi nitoboe kwenye forex, sababu kila kitu kimeshaelezewa, mbona kuna kila kitu pale.
Sure.
So nilikaza nilikaza, ila mwisho wa siku nikajikuta nakuwa na information nyingi ambazo haziko organized, alafu hazina practical nako pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka nimekuja kustay kwa miaka 2 mule ndani hadi watatu, nakuja tu na ni ile struggle mpaka siku na nimemaliza chuo. Na kwa sababu hii issue ilianza wakati ambapo niliquit chuo kwanza, nilidrop school kwa sababu ya masuala ya ada. So nilipotoka shule nilikuwa na ako ka forex mindset ya kusema kwamba maybe forex inaweza ikanifanya nitoboe.
Kwa sasa nanili.
Nikawa napambana kwa sababu nilitoka hapo nikaenda kubeba mizigo kwenye kiwanda fulani cha plastiki hapa Dar, kipo Mbezi Juu.
Du.
Okay.
Kwa hiyo nimebeba sana pale baba unaweka hapa ni mifuko ile.
Mkubwa, kumbe zilikuwa za shughuli zako zile. Bwana.
Wakiweka vile viroba vikiwa 25 25, wanaweka kwenye gunia la 100, unaliweka hapa afu unalipandisha kwenye gari. Alafu ukimaliza unatakiwa urudi
Kuna
Afu wewe unataka afu wewe anataka amke tu aendeshe BM kirahisi rahisi.
kiwandani ukapambane na moto ule. Baba. Sababu sasa hela ya kudeposit kwenye account unaipata wapi?
Lazima uforce.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa sababu hicho kitu ndo changamoto ya kwamba biashara inapoanza ndo ile niliyozungumzia mature, yani inakuwa immature. Sasa immature unatoka pale na kacapital chako kadogo, dola 50 umeideposit, wewe unataka ile dola 50 iwe 500, si ndivyo? Lakini trial ya kwanza lazima utafeli kwa sababu hujui unachokifanya.
Sure.
Sasa ukifeli ya kwanza, ya pili hela yake unaitolea wapi? Wewe si unaamini ya kwamba bado inawezekana, si ndivyo? Ile 50 imeshapotea. Ehe, nyingine inatoka wapi?
Ndo unapoanza wizi hapo.
Ndo nikaingia sasa huko.
Ukaanza kubeba mizigo na kila kitu.
Wengine wanaingia kwenye wizi.
Kabisa.
Ila sasa unakuta wengine sasa ndo tunaingia kubeba mizigo, kuhangaika kuanza kukusanya.
Sawa sawa.
Nikarudi, kuna ndugu yangu mmoja akanitafutia kichochoro fulani cha benki NMB pale Mvomero Morogoro. Nikaenda pale kujibanza pembeni, lipisha control number, deposit na withdraw. Sasa unakuta muda huo sasa ndo unaendelea kukutana na watu, watu wanakutana na watu, watu okay, kumbe unafanya hichi, kumbe unafanya hichi. Ndo unaanza sasa kupata support. Sio, unaelewa? Sasa ile kale ka support nako pia kanatokana na uaminifu na muda ambao maybe umekaa na watu. Ndo mtu anakuboost ka capital, hebu jaribisha tuone kama kataenda.
Tena hiyo yenyewe anakuambia jaribisha, yani hana uhakika na wewe.
Yani hana uhakika na unachokifanya. Sasa mwisho wa siku sasa ndo ile kwenye kujaribisha ndo pap
Jaribisha tuone.
Unaanza
kitu kimetiki.
Do.
hivi.
Ndo dola 8,000 yangu ya kwanza. Ila hapo imenichukua miaka mingapi?
Kwa
3.
Kupata dola 8,000.
Ya kwanza.
Sasa hawa wanaopata dola 8,000 kwa dakika 2 inakuwaje? Sasa kama wewe mkubwa umepata dola yani kama wewe mkubwa wa kazi umepata dola 8,000 miaka 3.
hilo lilikuwa swali langu linalofuata hapo.
Mwaka una siku 365. Jumlisha hapo, mimi sio mzuri kwenye hesabu. Mtu anapata dola 8,000 dakika 2 mkubwa. Umeona hiyo? Dola 8,000 hiyo.
Unajua kuna beginners luck. Hiyo siwezi nikaikataa. Kuna watu dokta leo wana deposit dola 500, ghafla tu ana dola 20,000. Yani hiyo kuna ile beginners luck. Kuna hicho kitu sikatai. Yani
Wanatuchukulia sana wapenzi wetu hawa jamaa. Mimi wananiumiza.
ngoja nimrekebishe kwanza ili anielewe vizuri.
Public. Okay.
Beginners luck waga, yani leo wewe unaanza kwa mfano kwenye kubeti. Yani ndio una beti, yani mkeka wako wa kwanza fukatiki.
Hiyo ipo.
Ukalamba milioni 20. Yani mkeka wako wa kwanza ile papa.
Anji.
Sio, unaelewa? Hiyo inaitwaga beginners luck.
Ndio. Lucky. Okay.
Ila luck ni kitu ambacho hakijirudii.
Sawa sawa.
Mimi mwenyewe nishawahi account ya dola 100 ilienda mpaka dola buku. Yaani ghafla, yani pale wakati nabonyeza bonyeza papa papa ikaenda buku. Alafu kwenye buku nikajua hii buku inaenda 10,000. Nilipojaribu tu ikarudi mpaka 0. Nikaja nikajikuta kwamba bwana, luck, bahati ni kitu ambacho
Do.
Akijirudii.
hakijirudii. Ni kitu, yani bahati ni bahati, kinakujaga maybe mara moja.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri?
Sawa sawa. Ndio.
Na mimi huwa siaminigi kwenye bahati.
Okay.
Na ilinifunza pale ambapo nilipokuwa natamani kujaribisha kuyaona yale matokeo niliyopata kwa bahati. Sio, unaelewa, niyapate tena. Na hiyo ndo tatizo.
Ambapo utajikuta unatumia nguvu sana.
Kuipata dola 8,000 ni series ya consecutive losses, profit losses, profit losses, profit mpaka unakuja kuipata ile.
Dola buku nane.
Hata unapoiangalia ile, kwa sababu hiyo 8,000 ilitoka kwenye account fulani zinaitwaga ni funding account. Wale matrader wanazielewa. Hizo ni account ambazo una trade, mwisho wa mwezi wanakuja wanakupa gawio lako. Sasa hiyo ndo gawio langu likaanguka dola 8,000. Lakini ukiangalia historia ya ule mwezi, juu chini juu chini mpaka kuja kuipata ile.
Ile.
Sasa consistency ya kutrade account hiyo bila kuipoteza na kufanikisha mpaka mwisho wa mwezi kukapata kale, hapo ndo kanahitaji hiyo elimu na hizo trials za nyuma.
Ndio.
Backup ya hiyo, yani ya majaribio, elimu sahihi mpaka uje uipate
Okay.
Hiyo.
hiyo. Sio, unaelewa vizuri?
Watu wengi mtaani huwa wanasema kwamba most traders pesa nyingi wanaipata kutokana na kufundisha watu ndo hela. Kwa hiyo tufungulie kuhusu hii pia, kwa sababu hata mimi nakumbuka nilikuwa na rafiki zangu baadhi walikuwa na trade kipindi hicho.
Sasa mwanzo Okay.
Kwa hiyo nawaangalia kila siku mna trade, mna trade.
Vipi?
Nikamwambia nyinyi the successful traders wanapata hela kupitia kuwafundisha nyie. Kwa nini na nyie msifundishe watu?
Fundisha.
Kwa watu wengi wana hiyo narrative. Hem tu
Hiyo statement ina ukweli wake. Wakati namalizia hii story ya hii hustling, utaingia na kwenye issue ya kufundisha.
Okay.
Kwa sababu mimi mwanzoni nimetokea kwenye pure trading. Yani pure trading, yani bado sijaanzisha hiki Kings Capital sana nini, nilikuwa nafanya trading as trading alone. Sio, unaelewa? Na by the way, kwa sasa hivi ukiniuliza na miss sana kile kipindi. Kwa sababu kile ni kipindi kilikuwa calm sana. Sina pressure ya mtu, sina pressure ya investors, sina pressure ya mtu yoyote. Nimetulia zangu ghetto na kadola changu 500.
Unapiga zako kazi
Hivyo wewe ukitengeneza dola 50 ni laki hiyo. Kwa maisha ya Kitanzania unatengeneza laki kwa siku.
kwa siku nzuri, haina mambo mengi.
Wewe unaonaje? Yani ni kitu fulani hivi unatoka zako hivi simple, umetoka zako umeenda zako kwa beach pale unaagiza miogo ya 50,000.
Maisha fulani simple. Safi.
Yani unakula mpaka unani unarudi zako.
Usiniseme hiyo.
Yani umetulia.
Kinyamwezi.
Ndio.
Lakini sasa inapokuja kipindi ambapo sasa una outgrow, unapojaribu sasa kujump kwenye position kubwa au unataka sasa miamala mikubwa.
Okay.
Ndio maana nawaambia watu kitu kimoja.
Ndio.
Trading sio biashara inaweza ikakutajirisha kwa haraka.
Kila biashara ina hatua zake.
Hapo ndo hapo mzizi hapo.
Biashara yoyote ile kuna wadogo na wakubwa.
Wakubwa. Okay.
Biashara ya vipodozi ina wauza vipodozi wadogo na ina wauza vipodozi wakubwa.
Na wakubwa. Wakubwa.
Kwa usitamani kusema kwamba leo naanza na biashara ya vipodozi ya milioni 1, ghafla tu utashusha container la bilioni 1.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sio, unanielewa vizuri?
Kabisa mkubwa.
Sawa sawa.
Mimi nilivyokuwa na trade dola 500, dola 200, kile ni kipindi ambacho nilikuwa napata zangu dola 20, dola 50, dola 30, na nilikuwa bado nazipost. Nilikuwa nipo tangu, nazifurahia vibaya. Sio, umeelewa vizuri?
Una mambo mengi yani.
Yaani sina mambo mengi, yani zilikuwa level zangu.
Sawa sawa.
Lakini sasa nilipokuja kutoka kusema kama hizi dola 20, dola 50 zinanilemaza, ni hizi haziwezi zikanifanya mimi ninunue gari niwe na maisha yale, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshasoma ama vitabu Rich Dad Poor Dad, sio nini, ma mindset ya entrepreneurship, namna gani ya ku outgrow business na kufanya vitu vingine kama hivi.
Zinanilemaza hizi. Big time.
Sasa muda huo ndo najikuta kwamba hivi sasa watu wengi sasa wanakuja bwana, sasa Samuel vipi, unaonaje mtaji ukanitradia bwana ukafanya nikasema sasa hapa badala ya kuchukua kiholela, acha nianzishe mfumo ambao unaweza kila mtu nitamsaidia, kwa sababu maybe tayari nimeshajiexpose kwenye mazingira ya watu kufahamu na kwa kile ninachokifanya, na watu wanakuja na request kama hizi, na mpaka sasa hivi inbox ni nyingi.
Ambao kila mtu atasaidia.
Sasa Samuel nisaidie hichi, sasa Samuel nisaidie kile. Sasa mfumo ambao unautengeneza ndio nikasema bwana, kwa nini sianzishe kampuni ambayo maybe itasaidia kitu fulani kisaidia, lakini wakati nasaidia nakuwa benefited na huo msaada ambao unafanya nini na utoa.
Unaufanya. Sawa sawa.
Japokuwa ninapotoa huo msaada, basi huo msaada uwe valid, ni kitu ambacho sio kina impact, kiwe na impact kwangu na kiwe na impact kwa watu.
Watu kabisa.
Mteja maana.
Mimi nimefahamika sana kwa live trading, kutrade live na watu. Yani ile unaamka asubuhi, unafungua meeting yako, unawaalika watu, jamani njoeni tu trade. Kwa watu pale wanaona unalichambua soko, unachukua fursa mpaka unafunga na faida.
Sawa.
Kwa na nyewe mmepata, yeye mmepata na mimi mwenyewe nimepata, basi hicho ndio kitu mimi kimenifanya niwe maarufu. Yani watu wananipenda, jamaa yuko legit. Ni kwa sababu ninaingia na trade na watu, watu wanaona kwamba wewe pata na mimi
Live watu wanaona.
Nipate.
nipate.
Sio mambo yetu, wewe umepata huko unakuja kutuonesha.
Sio, unaelewa?
Pata tupate wote tuone.
Sasa na hicho kitu ndo ambacho kilifanya ya kwamba watu sasa ndo wa request ya kwamba bwana, bana, kwa nini usinifundishe kile kitu unachokifanya?
Ndio.
Nimeona, nimeingia kwenye live zako 10 au 15, nimeona kitu unachokifanya kipo legit na mimi nifundishe. Sasa ndo nikatengeneza kampuni bwana, nitaweka segment ya mentorship, nitaweka segment ya hichi, nitaweka segment ya kile, nitaweka segment ya hichi. Na kwa pia niliwaona mentors wangu. Hizi ni huduma ambazo mentors wanazifanya kwa sababu maisha ya trader nako pia yapo lonely sana.
Kabisa.
Unaamka asubuhi una trade maybe lisaa moja. Haya masaa 12 yaliyobaki yote unafanya nini?
Okay.
Do.
Sasa ukijikeep busy kusema kwamba basi nikishamaliza kutrade zangu asubuhi, mida ya mchana maybe nitakaa zangu na student na nini na vitu vingine. Kipindi kile walikuwa ni watu wachache sana, maybe utakuwa na mwanafunzi wako mmoja au wawili.
Sawa sawa.
Lakini unapo outgrow unajikuta kwamba ushakuwa sasa kama taasisi una watu 10, 15, 20 na wengine sasa ndo wanachosha. Inafika kipindi sasa unajaribu kuclose.
Nimeona
Ila sasa kuna wengine wanatumia huu mwanya kwenye kuingia sasa kwenye ile hali ya utapeli.
ya utapeli. Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Yes.
Ambapo wanaanzisha kozi pamoja na nili ambazo ukiziangalia hazina uhakika wa kufanya wa kumpa mtu matokeo. Mimi leo hii naweza nikakuonyesha kwamba bwana, sio, umeelewa vizuri?
Sawa. Nionyeshe.
Umeona? Hii ni group la Kings Capital Professional Trading Group.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Hili ni group ambao ni wanafunzi.
Kampuni yako.
Hili ni group la wanafunzi. Hawa wanafunzi tayari wameshamaliza. Sio, umeelewa? Hizi ni message za umeona watu matuma hii moja hapa wanacheka cheka.
Nafurahia
Sio, umeona? Lakini sasa wanapocheka cheka ndio maana unakuta hawa wanafunzi.
hizi hela hizi.
Sio, umeelewa vizuri? Hawa wanafunzi.
Hizi hela hizi Samuel.
Sasa hawa si wanafunzi. Bana withdraw. Umeona huyu anasema mentor Sir Samuel alisoma hii hapa msa.
Maana mentor Sir Samuel alishasema ukitengeneza profit withdraw. Maana
Sio, umeelewa vizuri? Yaani yeye kasha trade, amepata faida. Na leo nilikuwa nimesisitiza hicho kitu kwamba ukishapata hela yako toa. Sasa hii ni proven ya kwamba ile education ni education inafanya kazi kwa watu.
Yes.
Yaani kuna watu wanatumia elimu yangu.
kwa hiyo hela hizi sasa.
Sijui sasa
Ehe.
Unajua hizi hela watu wanatoa tu.
lakini sasa hawa ni wanafunzi ambao waliutumia mfumo na mfumo ukaprove matokeo kwao. Sasa kuna wengine ambao wanatengeneza zile sasa ya kwamba bwana mimi ni fulani nafanya.
Kwao, sawa sawa.
Sio, umeelewa vizuri?
Na watu wapo wengi kwenye jamii yetu sasa hizi.
Maybe hajawahi kukuonyesha anafanya, lakini pia hajawahi kukupa process ya kitu anachokifanya.
Ndio.
Kifanya
Ila unakuta gari hili, gari lile, hoteli hii, hoteli lile, anakwambia mimi bwana maisha haya nayapata kwenye trading.
Kwake. Mimi wananiumiza.
Sasa trading gani?
Tuoneshe, kwa sababu wewe haiwezekani eti umepata afu unakuja unatuonesha upo sijui kwenye nini kwenye nini.
Sio, umeelewa vizuri? Sasa hicho kitu, hiyo ni scamming industry ambayo ipo kwenye sekta nyingi sana.
Na nadhani sio trading tu.
Sio trading tu. Kuna mtu anakuwa na maisha mazuri sana, unakuta anaposti maisha mazuri. Ah, wewe brother, maisha mazuri unapata wapi? Ah, mimi bwana, mimi nipo kwenye betting. Au unabetije?
Sawa,
Nipe mikeka. Ah, sasa kwenye hiyo mikeka utanipa kiasi fulani afu nitakuwa nakutumia mikeka hapo na nini.
Zile odds ambazo yeye akiweka anashinda milioni 20, wewe ushindi.
Wewe ushindi, sio umeelewa vizuri?
Unashindaje?
Wewe unashindaje brother?
Au kanji baba yako.
Muda mwingine anakwambia, sikia nakwambie brother, join group langu. Mimi mikeka nakupa bure. Lakini kwenye hiyo mikeka tumia link yangu.
Anaingiza hela.
Sasa ile mikeka anakupa bure, wewe unapoteza. Au sasa ngoja niishie hapo.
Sema, ili
Kwa hiyo
Usiongee sana sasa, usiongee sana mingi.
Sawa sawa.
Kwa sio forex tu peke yake. Kila biashara. Kila biashara kuna scammers wake.
Maskama ni
Yaani mtu ambaye anatumia lifestyle kukuvuta, kukupeleka kwenye, sio umeelewa vizuri? Wewe si unafanya live, fanya live. Print mkeka wako live, tuseme kwamba bwana
Tuone, Kwamba bwana odds hizi hii hapa.
Hii mkeka wangu huu hapa guys, tusubirie jioni.
Bwana mimi nafanya trading hapa, mnaona nimepata milioni 900, nimenunua labda gari fulani. Tumepata wote.
Mimi nafikiri watu wengi kama mwanzo ulivyokuwa umesema kwamba vijana wengi sisi tunataka kuishi maisha kabla ya level yetu.
Exactly. Na kwa sababu vijana wengine wameona, wamejua kabisa tamanio lako wewe ni kuwa kwenye range, kuwa kwenye nyumba kali, kuwa na bebe kali, yani kuwa na nini, ndio wanaokupresentia.
Wanakuletea hivyo vitu.
Sasa lazima akuonyeshe hayo maisha. Akisha kuonyesha, lazima wewe utaanza tu kupapalika kwenye inbox yake. Brother imekuwaje? Brother imekuwaje? Sasa unakuta watu hawafanyi research ya kutosha ya kujiridhisha kwamba je, huyu mtu ni sahihi? Yaani mimi naongea kwenye kila sekta. Wewe umeingia kwenye sekta maybe ya Airbnb. Brother tu anakuonyesha kwamba bwana nyumba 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 nyumba. Utachukua milioni 20 yako unaweza kuanzisha ka Airbnb chako afu ukose client. Sio umeelewa vizuri? Ya kama brother wewe unayetaka kunifundisha biashara hii, wewe unafanya? Wewe inakulipa? Hem nionyeshe wewe unafanyaje?
Sawa.
Na sisi Na mimi Sisi tunafeli kwenye sehemu moja tu.
Sio umeelewa vizuri? Hiyo ni kwenye biashara yoyote.
Wepesi sana kwenye kuamini.
Exactly. Na tukisha presentiwa vile vitu ambavyo tunavitaka, Ni ghafla sana tu kusema kama
tunaamini.
Vijana wengi hatutaki kusoma, hatutaki kuchimba.
Lazima uvutwe. Lazima usombwe.
Mimi nikijaribu kuuliza, naamini katika safari yako kama ulivyotuambia umepoteza watu wengi sana. Na kuna vitu vingi, kuna historia ambayo huwezi ukaisahau katika maisha naamini. Naomba utufungulie kidogo leo kwenye Vibe Podcast, ni mkasa gani ambao huwezi ukausahau katika maisha, trading na kila kitu?
Sasa sikiliza, unajua mimi hata sahau, nisikilize. Hapa tuna share moments.
Huko anafunguka ndo tunakuja hapo sasa ndani.
Sasa Samuel, kwani hukuona?
Niliona.
Uliona?
Niliona.
Sasa Hivi
Ngoja kwanza. Unajua? Anyway, unapoanza maisha kwenye level yoyote ile, usipende kulalamika.
Sawa sawa.
Watu wanaokuacha wana sababu zao za kukuacha.
Sawa sawa.
Usiwalaumu, na wao pia ukipata wasikulaumu.
Wasikulaumu.
Yaani tusilaumiane.
Dunia ipo kwa ajili ya watu wanyonge.
Kiasi kwamba mimi naanza day one. Usianze kuomba msaada wala usianze kuwalilia watu ya kwamba marafiki zangu mbona mnisupport, ndugu zangu mbona mniungishi.
Sawa sawa.
Afu anza kutuma status ya kwamba marafiki zako ndo wabaya sio wakuungisha. Baza, ukiwa na bidhaa mbovu hamna mtu yote anayekuja.
Ushachoka mafundisho.
Ndio.
Sio umeelewa vizuri?
Mafundisho tumeyachoka.
Usianze kulalamika. Mimi past history nilianza na watu, nikawaaminisha, nikawaambia jamani bwana, trading inaweza ikatufanya tutoboe, tukafanya vitu fulani, tukazane, tukaze hapa. Sio umeelewa?
Kabisa.
Kuna muda ilifika waliona, mbona kama hizi trials zinakuwa ni failure.
Homeboy anatufelisha.
Tuondoke bwana. Kuondoka kwao mimi siwalaumu kwa sababu wao nao pia walipiga mahesabu yao wakaona kwamba hichi kitu bwana mbona kama vile kinatulamba sana. Sio umeelewa? Wakaona kwamba wapishe pembeni.
Okay, bench.
Sio umeelewa vizuri? Walipokaa bench mimi nikaona mbona kuna mwanga. Nikarudi tena. Fanya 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 fanya, mwisho wa siku unaona mbona hii hapa milioni 1, milioni 2, hii hapa, ile kule, ile pale. Sasa tunafika hapa naanza, bwana sasa Samuel vipi? Nipige tafu. Sasa na mimi nikikwambia kwamba hapana, usianze kusema kwamba jamaa anajikuta.
Hapana.
Sina dharau. Tulikuwa wote kule.
Uliondoka,
Tuliondoka. Yani wewe ulifanya maamuzi sahihi.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa vizuri? Na mimi pia nilifanya maamuzi Kwa wote ya kwamba tupo kwenye win-win situation.
sahihi.
Sawa.
Mimi bwana, past history yangu hainiumizi sana. Ila waga inanifurahisha na kunipa moyo kuona kwamba naweza nikafika mbali zaidi. Kuona kwamba nilitoka nikiwa nabeba mifuko ya lambo, nikiwa nachoma mahindi, nikiwa nauza karanga, nikiwa mdogo wangu mpaka aoshe magari kaoshi ili anitumie 3,000 mimi niweze nikala msosi. Unajua chuo nako pia nimeishi
Hatari sana hiyo.
Hiyo noma.
vibaya sana.
Sema umepitia vitu vingi.
Mimi nilikuwa namgusia msimu mdogo wangu. Dogo vipi hapa eleweki huko? Kwa sababu yani dogo anaenda kaosha, anaosha pale anapata 5,000, ile 5,000 na 3,000. Sasa 3,000 mimi nagawa pale kwa sababu chuo pale mimi nilikuwa sija bwana. Mimi namshukuru jamaa mmoja bwana anaitwa Pasco bwana. Hawa jamaa
Bana, shout out kwako Pasco.
Dom yao na huja walinipa chimbo moja la ukoko chuoni. Mimi sikujua bwana, nilikuwa na njaa. Sasa wali ni bukujelo.
Ndio.
Wali nyama, wali maharage 1,000. Kumbe majamaa walikuwa na chimbo la ukoko wa 500.
Bwana, una save karibia buku hapo.
Sasa hilo chimbo na huo ukoko ukiupiga, unajua ukoko unakaa sana.
Shughuli zangu hizo.
Hilo chimbo mimi bwana nilikuwa silijui, nilikuwa nikaa na njaa. Sasa jamaa siko amefika dom pap. Ah, vipi mbona umelala? Ah, twende. Tumeenda bwana kantini, wao hawaingilii mbele, wanaingilia kwa mpishi kule nyuma.
Ah, kumbe wanasema
Sasa kwa mpishi watu wanaendaga kule mikono mitupu, wao wamebeba vikontena.
Na mkono mtupu haulambwi.
Wakafika wanavipatisha vikontena, mpishi anapiga pa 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 pa. Zile hela zimechangwa, Pasco anatoa, wanachukua makontena wanarudi zao dom pale vile.
Pigo hivi.
Hizo kontena hizo zinapigwa kwenye vifuko. Hazitakiwi zionekane, hizo zinaliwa ndani.
Hiyo story unajua imekaaje?
Kulinda brand.
Ni kuna watu chuo wanakushangaa wewe unakula saa 7. Kwa hiyo kiasi kuna kuangalia unakula saa 7, alafu kufika saa 12 unalia njaa, si ndio? Kumbe wao ukiuliza saa 7 twende kula, wanakwambia hamna, sisi muda bado.
Kuna watu wako chuo wanaishi maisha fulani ya starehe. Alafu ikifika hela zimeisha wanaanza kupigika. Ah, sio nini. Bwana, ishi kwenye level yako.
Sawa sawa.
Yaani usianze kuanza kupambana au kushindana na maisha ya mtu fulani chuoni.
Sawa.
Umefika chuo, una hela za kutoka za wazazi wako, wewe ndo unajua situation ya nyumbani kwenu ipoje.
Kabisa kabisa.
Sio umesoma?
True fact.
Wewe kwa mwezi babako anakupa 50,000. Akunyanyasi.
Ndio uwezo wake.
Wala akuone, ndio uwezo wake wewe kukupa shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Kuna ndugu zako, kuna familia nako pia, kuna project za nyumbani, unakuta sasa unakuta familia ndo bado mmepanga. Kuna kodi baba anaangalia, kuna vitu sio wewe.
Sawa.
Akikupa 50,000 hakunyanyasi. Yaani wewe unatakiwa uishi maisha ya 50,000. Sasa unafika na 50,000 yako dom, mwenzako akwambia, "Oh, mwanangu twende tukale." Unafika kantini pale mwenzako anaagiza wali nyama na wewe unaagiza wali nyama.
Alafu kumbe unajua wali nyama buku 2, kumbe 6,000.
Hey, brother, unatoa zako 6,000 kesho kutwa.
Unaanza kunungunika moyoni.
Azidi ishi level yako.
Sawa sawa.
Sio umesoma Sasa ndo hii kitu ambacho mimi kilikuja yani unajua hivi vitu vyote vilivyotokea ndo vikaja mimi kunitengeneza kujua kwamba bwana, watu waliopita, maisha yaliyopita yabaki tu kama historia ya kunipush mimi kufika juu.
Tumeona sana, tumeona sana.
Lawama, kumbukumbu si mbaya, si hapa kina fulani walinitesa. Ile ilikuwa ni fundisho tu na kila mtu lazima apitie hapo. So mwisho wa siku najikuta kwamba tuwaambie tu vijana kwamba unapopitia kama ni pagumu, huu ndo muda wako wewe wa kutengeneza historia yako. Usikate tamaa kuona kwamba fulani hakusapoti au fulani hakupigi tafu au fulani haunganishi biashara yako, sio fulani amefanya nini. Wewe ndo unatakiwa ujiprove to the point ya kwamba wao ndo wakufuate wewe.
Waone umuhimu wako.
Mimi kipindi kile mimi ndo nilikuwa na washawishi wao. Lakini sasa hivi wote wapo inbox ya kwamba mwanangu nifundishe hicho kitu unachofanya. Kwa sababu nimeprove point ya kwamba hichi kitu kina pay off. Ah, jamani nilikuwa nakaa naye nyuma. Ah, jamani nilikuwa namsaidia chuoni.
Nimekula naye ukoko yule.
Nimekula naye ukoko yule. Lakini mwisho wa siku tumefika huku kwa sababu ya ile juhudi ya kuprove ya kwamba bwana mimi nipo hapa kwa sababu ya zile juhudi ambazo nimefanya nini? Nimezitia na nimeprove to the point ya kwamba kitu changu ninachokifanya ni the best.
Kabisa.
Kwa kama na wewe una biashara yako au una kitu chako ambacho kitu unachokifanya, usitaki kuwa ombaomba wa support.
Kutoka kwa watu au nani, niungisheni, unakuta unalalamika starter, jamani basi leo nunueni.
Ah, mambo bwana, Usijidogoshe.
Hapana, wewe hamna. Wewe prove biashara yako ina deserve mtu kuwa nayo.
Kabisa.
Yani kama ni shati, yani prove ya kwamba mashati yako ni makali enough kwa mtu yoyote anatakiwa alilie kulinunua. Yani kuna muda mtu anatakiwa ureceive imba, ah bwana shati fulani, afu uwe proud kusema ah bwana hiyo out of stock. Yani usielewa. Yani hamna hiyo out of stock.
Unajua, Kuna kitu amegusia kwamba fanya biashara yako mteja aione, weka thamani. Unajua watu hawajui, lakini naomba niwaambie kidogo ni kwamba hata sisi wakati tunaanza The Vibe Podcast ilikuwa kama ndoto tu, ni wazo, lakini tuliwekeza kwamba acha tufanye watu waione, let investors see it and they will do.
Yani weka thamani. Acha watu waone.
Lakini leo tuko hapa na Sasa Samuel.
Sasa. Alafu kumbe bana nilikuwa sijui kumbe matajiri kweli wanapitia mambo mengi. Sio sikia sasa wewe. Kauza karanga, kachoma mahindi, kila siku unalala unadharau wale washikaji wanaochoma mahindi. Kesho anakuja kwa tajiri yule.
Sasa Ndio maana najaribu kurudisha
unamdharau.
Lakini kweli, kweli.
kule kwamba Ulichokuwa unakisema kwamba do the thing that you can do, acha watu waone.
Acha
Kwa sababu mimi nilikuwa siamini kama Sir Samuel anaweza akaangalia Vibe Podcast. Lakini kumbe nyuma alikuwa anaangalia hadi anakuja.
Nilikuwa
By the way, nipende kuambia viewers wetu kwamba Sir Samuel is our official sponsor wa The Vibe Podcast. Hadi leo tuko hapa. Kwanza makofi mengi sana.
Asante.
Kwa hiyo unapokipa thamani kitu chako, wapo watu wanaokiona.
Yani kweli.
Kabisa.
Wapo watu watakao kuja kuwekeza, wapo watu watakao kuja kununua.
Mimi nisingeona quality, nisingeona, nafikiri hata tusingepiga story. Mimi nisingeiona hata The Vibe pia.
Kabisa,
Lakini kuona kwamba bwana The Vibe ikae kwa muonekano hii, iwe na quality hii, sound ikae hivi, location ikae, sio umesoma vizuri. Sasa wengi sana tunakaa tunalalamika mule ndani kwenye status, tunanungunika, tunakaa tunaingia kwenye pressure, au watu hawanipendi, jamii hainitaki, sio chuki, unaanza kumkazia shoga yako.
Chuki. Alafu sasa Maskini tuna chuki. Maskini anachukia kwa sababu kwa mfano sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini kuna nilinuaga perfume mpya.
Brother, korosho.
Nikawakomesha watesi. Sasa wakati napita koridoni nikasikia sonyo chumba kimoja. Yaani mzigo waliusikia kwa sababu ile perfume niliioga, sikuipaka, niliioga ili waisikie, kwa sababu sasa kuniona naingia ingia kwa wana kwa mwanangu nachomoka, hemu one time kidogo, na mimi nanukia.
Inapigwa. Naomba kidogo.
Naomba unyonyo kidogo.
Nikainunua ya kwangu brother. Oya, nilioga nikasikia sonyo, nikasema hey, shughuli mmeipata. Maskini wana chuki sana brother. Maskini ana uwezo wa kukuchukia bila sababu.
Ya, kabisa.
Sasa mbona anajishaua kisa mpenzi wake mzungu.
Kwani mkono ulazima?
Alafu mimi bwana. Hivi sasa Samuel, wewe unataka kusemaje?
Endelea, mpe swali.
Jamani, anaivuta sana hiyo.
Ujue sasa Samuel sio kitu kibaya. Of course ni wewe sasa hivi ushakuwa kama idol, kama mogul.
Ni
Tunajifunza. Ni icon. Tunajifunza kutokea huko. Hivi kwanza naomba nianze kwenye lugha. Mnatumia lugha gani? Kiingereza au kilugha chao?
Ah, mna Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Kiingereza.
Yeah, ni Kiingereza.
By the way, mimi nikupe hongera. Niliona last post.
Ni hongera, ni
Sasa
Ni ndoto ya vijana wengi.
Ndoto ya vijana sasa Samuel.
Kijana baada ya kumiliki gari, ana nyumba, anatamani kwamba unajua unabadili rangi kidogo kwenye
Sasa hemu sio kwa ubaya na Tunafanya joking.
Hatuwezi jua.
Mwangalie rafiki yangu Brain alivyo. Rangi alompa Mungu nzuri kabisa.
Chocolate color.
Chocolate color. Haja apate tena chocolate color kama yeye. Sasa balaa hilo familia inaleta namna gani vipi? Natamani pia kufahamu sasa Samuel, kuna kitu uligusia hapa ukasema kwenye hizi biashara lazima upate mtu ambaye anakusupport kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, hiyo ni kweli.
Huenda kilikuwa ni moja ya kigezo cha kukufanya kuwa naye mwenza wako kwa sababu anakusupport katika namna moja ama nyingine.
Yeah, hiyo ni lazima mko. Yani hiyo ni lazima. Usije ukalete out of your league. Na unatakiwa ukae pale pale.
Ni ligi yako ile.
Kwa nini niende out?
I say.
Alishakwambia toka mwanzo kwamba usawa wake.
Anakula ugali.
Ugali anakula?
Anakula ugali mbona?
Safi kabisa.
Ni anatokea kule, bara la kule.
Yeah, ametokea kule.
Unaiunganisha dunia.
Sasa hapo unakuza mambo kaka.
Kweli sasa Samuel.
Hamna, ni kitu
Unajua ni mbali kwa sababu unaweza ukapanda daladala ukafika nchini kwako.
Hapana.
Si lazima uchukue nini ndege.
Ndio. Hivi
Yeah, na public.
Unataka kusema? Au mimi niendelee?
Endelea tu.
Sasa Samuel, mimi bwana Usicheke.
Okay. Sawa.
Sasa Samuel, mimi natamani kufahamu kitu kimoja kingine. Unajua kuna aka katabia ambako vijana wengi wamejijengea.
Mtu akienda leo hii kwenye peji yako pale akaangalia akamwona yule mrembo pale ambaye uko naye, mwenza wako, shemeji yetu, akaona huyu basi ndio maana kumbe yuko na huyu, ndio maana si wabongo tunajidondosha kwenye 18, huyu kajiweka pale, mimi sinawaambia hivi. Imekaaje kwa upande wako?
Hapana.
Na
Alafu hicho kitu unajua ngozi nyeusi yani sio pesa. Sio pesa. Alafu nafikiri sijajua kuna mabara yapo racist na kuna mabara ambayo hayana ubaguzi sana.
Sawa sawa.
Japokuwa ngozi nyeusi kukubalika, yani inakuwa ngumu sana kwenye macho ya mabara mengine haya ambayo yana ngozi nyeupe.
Kumbe tuna mara nyingi vijana tunajidanganya kwamba inawezekana.
Sio kirahisi.
Inawezekana, Yani sio kirahisi sana.
Ila sio kirahisi.
Ni kukubalika, ni kuona kwamba bwana mimi ni fulani. Yani mpaka utambulisho wako yani unachukua muda, utambulisho wako unachukua muda sana.
Na kumtoa kule kumleta huku, maana imani hiyo. Anaenda kuniua, kuniuza.
Ya, sio hela tu peke yake. Yani kule kwao sasa, yani ukiangalia standard hata standard, yani kule kwao bado ni sio tu bado, yani moto sana. Kila mtu yani lazima anaangalia kuona Kwa mtu mpaka kuja kuchange, na sio tu na ile billionaires kwa industry anayoifanya anakutana na millionaires wengi sana.
Kabisa. Na yeye anafanya kama yeye hicho.
Hamna, hapana. Yeye ana kazi zake. Lakini industry yake, contact zake list, kuna billionaires wengi sana anakutana nao.
Hiyo uogopi sasa Samuel, washikadau hao?
Lazima uogope.
Kwa sababu unaona
Yeah, lakini sasa usianze kujitutumua na sijawahi kujitutumua. Na usije ukajitutumua kuona kwamba Wewe stay pale, stay on your line, kwa sababu kama kuna kitu fulani chako special amekikubali, inamaanisha kwamba yani kuna kitu yeye kakielewa, si ndio?
Una stay kwenye standard yako.
Ni pale pale.
Bwana Samuel, mimi naamini nilikuuliza hili swali lakini nitamani kukuuliza ni kitu gani unatamani kama vijana ambao wanajijenga katika maisha ya sasa wakizingatie, kwa sababu wengi mimi naamini tunakosea sana, kwa sababu kijana kama kijana 22 to 30 muda tunao, si ndio?
Naam.
Lakini ni kitu gani ambacho unaweza ukawapa wana The Vibe Podcast, the family, kwamba take home hii, kwamba ni kitu gani kama vijana wazingatie wakati wanajitafuta? Umetuambia vitu vingi, lakini ni vitu gani vya kuzingatia zaidi?
Nafikiri kitu cha kwanza tumesha kiongea.
Hapa tumeweza atupe na confession, si ndio? Kuna confession pia kiongozi. Kwa hiyo wakati tunajibu hili, jiandae.
Aidha tena. Nafikiri kitu cha kwanza nimeshakiongea sana kwamba stay on your lane. Kwa sababu kama ulivyosema mwanzoni, vijana wengi kwenye mahusiano na kwenye masuala ya mapenzi na ndoa pia, ndio watu wengi sana wanapoteza ndoto zao na wengi wanapotea kwenye ramani. Jambo la kwanza, usiruhusu mapenzi ya kufanye, yani usiyaweke mapenzi mbele kwa zile ndoto ulizokuwa nazo. Yani mtu ndo anatakiwa aje afiti kwenye ndoto zako.
Big time.
Yani gari linatakiwa liwe lako na ulimiliki. Yani wewe ndo pale ndo dereva. Yani mtu asije akakutoa kwenye ile focus. Mimi kwangu mapenzi sio kwamba ni kitu cha muhimu, yani kile kipaumbele. Yani, nafikiri hata mtu anaelewa kabisa kwamba bwana kazi inatakiwa ifanyike, haya mambo yapogi tu. Yani haya mambo yapogi. Kwa, lakini sasa special thing ni kwamba unapopata mtu ambaye anaelewa kwamba bwana huyu jamaa ana kazi na ana support ile kazi unayoifanya na yeye pia anakutia moyo na kuonyesha hicho kitu, tunasema bwana it's a blessing. Japokuwa kitu cha pili nafikiri trials ndo zinazokufanya kukupa chance at least ya kupata kile unachokitaka. Wengi sana wanashindwa kujaribu over and over again. Umejaribu mara moja unakata tamaa. Umejaribu mara mbili unakata tamaa. Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ukiniambia account nilizochoma kwenye forex au hela nilizopoteza ni nyingi sana. The day one nilipoanza. Hivi dola 50, 100, 200, 300. Sikukata tamaa kwa sababu tu nilijua kwamba mbona kama kuna hela humu ndani sasa zikatoka.
Big time.
Sasa unapokuja unafika kwenye level kwamba unaiona 50, unaiona 100, unaiona 20. Ni time ambayo nako pia sio kwamba haina changamoto, ina changamoto zake. Sasa hivi hata sasa hivi tukisema ukae uniulize nita changamoto zangu, nikikwambia unaweza si unaelewa vizuri? Kwa sababu kwenye maisha changamoto haziishi na hazitaisha na hazijawahi kuisha. Sio umesoma vizuri? Kwa mwisho wa siku tu trials always make perfect. Kwa kama umeamini ya kwamba bwana mimi kwenye biashara yangu nitatoboa, ni wewe tu kuamua kwamba mimi naziuzaje.
Hakuna kitu ambacho ni impossible. Bwana, mimi kwenye biashara ya cheni au kwenye biashara ya kuku au kwenye biashara fulani, mimi naamini ndo passion yangu, naona kama nitatoboa hapo tu nanili. Kitu cha mwisho nafikiri ya kwamba bwana, muombe Mungu sana. Mimi kila siku lazima niwasiliane na wazazi wangu, nasema Bwana niombeeni. Na mimi pia naomba Bwana, kwa sababu hivi vitu vingine vinaenda tu kwenye imani. Mungu akitia mbaraka kwenye kitu, unashangaa tu vitu vinanyoka. Mimi kuna mahali ambapo ilifika unakuta majaribu yanakuwa mengi, unapiga tu magoti. Kuna muda fulani waga nafanyaga hadi maombi yale ya ku anyway, kwenye mambo ya Walawi, kuna Walawi walikuwa wanafanya, kuna makuhani walikuwa wanafanya. Ukizingatia kwenye kumbukumbu, sitamani kwenda sana kwenye Biblia, ila ukienda kwenye Agano la Kale kuna aina ya maombi. Hadi kuna muda nikaanza kujiexpose kwenye yale maombi. Yaani kuna muda unamlilia Mungu mpaka unasema, ah, se Mungu, mbona nipo kwenye hii situation, naomba unisaidie, unaweza ukanitoa. Kwa hiyo kijana kama kijana, usijisahau ukaisahau dini, ukasahau ulipotoka, Yani, Ukaifuata sana dunia.
Ukaifuata sana dunia.
Dunia ipo, mambo yake yapo, alafu mambo yake hayakusaidii. Hivyo unajua ukienda club ukitoka ile hela hairudi.
Hairudi.
Yani hela laki 4 ndo tayari ushamfaidisha mwenzako.
Ushamfaidisha mwenzio. Kabisa.
Sasa mule ndani zile sifa sijui na nini ndo basi tena.
Mupe, mupe muruke, mupe, mupe muruke, mupe muruke,
Papa
Meza ile, meza ile.
Wape.
Ile kitu ni sawa, lakini ni fani ya nusu saa, fani ya lisali moja. Mkikaa sana mule ndani masaa 6.
Sasa.
Na hiyo masaa 6 mmetoboa, kwa sababu lazima utaenda saa 6 usiku, saa 7. Na kutoboa utoboi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba umekaa masaa 4, umetumia milioni 6. Sio, umeelewa vizuri?
Faidisha.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku usije ukamsahau Muumba wako, kwa sababu biashara zote ili ziweze zikatembea. Kuna jamaa mmoja aliniambia kitu kimoja cha kutisha sana. Akaniambia, Samuel, chagua sehemu moja. Kaa kwa Mungu au kaa kule kwengine. Na utakapokaa sugua kabisa.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nauliza au mkubwa kuna vinyoka nyoka tuvipigishe mswaki. Sisi tunavipigisha tu.
Hamna kitu kama hicho. Mimi Mungu ndo kitu ambacho amefanya. Nampenda sana Mungu. Nampenda sana mamangu kwa sababu na babangu wananikumbusha sana. Umeenda kanisani? Umesali leo? Umefanya nini? Ukuta mamangu hapa, ngoja nikufungulie. Utakuta tu hapa amenitumia mstari wa Biblia au kitu fulani. Si hapa tena katoka sasa hivi hapa. Saa ngapi? Saa 12 dakika 55, si ndio? Sasa hivi ni saa 1:30. Saa 12 dakika 55. Kanitumia hii hapa nini?
Mstari wa Biblia.
Mistari haya, tukirudi huku hii huku Biblia zingine. Sio umeelewa vizuri? Yaani ya Biblia hizi miamala unamtumia mama, lakini Biblia, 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 sio umeelewa vizuri?
Nimeona kitu hapo katuma kidogo, inabidi uwe off record pia.
Mungu ni mwema.
Okay.
Kwa hiyo ni hayo tunafikiri kwa vijana.
Nice.
Sasa.
Kwa hatupati confession.
Tupate hiyo.
Tupate confession.
Ni nini?
Yaani confession ni segment ya mwisho, unatuambia kitu ambacho hukuwahi kushare na mtu.
Ila unaweza ukakishare. Ipo siku nitawaambia watu.
Afu Ipo siku nitawaambia watu kwamba ile Mercedes Benz GLE nilinunua dola buku.
Tupe
Confession. Nafikiri confession kwenye mahusiano na naweza nikasema, lakini bwana, hii kila kijana anapitia.
Ni ipi?
Ukiwa na hela wanakuja.
Ngoja nizisake.
Ukiwa na hela?
Amna, yani kuna namna nafikiri wadada wanahitaji mtu ambaye yuko stable yani. Yani wakikuona wanaona kuna future, yani wanaweza wakaona, yani wanaweza wakaona hapa miaka mingapi kuna familia.
Hivi, public hapa.
Sasa kuna namna inabidi tu yani ujiweke kwenye mazingira. Na hayo mazingira, yani sasa hivi ukiwa hauna hela, usipambane sana ni kuwatafuta. Ni kweli, na sasa hivi siwatafuti kwa sababu, na mimi mwenyewe sijatafuta.
Tajiri tena sasa hivi tena mzee.
Nilikuwa sitafuti kwa sababu eventually tulikutana tu yani.
Yeah, okay.
Kwenye biashara pap, mnazoeana kwenye biashara. Nafikiri leo ni mwanzo mzuri sana. Mimi si fan sana wa kumpursue mtu. Yani, bwana mimi najieleza.
Nakuona kwenye glasi.
Yes,
Tupe na confession ya kibiashara tuondoke. Naitamani kwa sababu you are a businessman bro. Kama ipo.
Kama ipo, kuna kitu ambacho sijawahi kuambia kitu. Kuna
Ba, sasa tunamchosha tajiri.
Tusikuchoshe sana. Wape kitu chochote The Vibe Podcast kama itakuwa other sponsor.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa kuwepo hapa. I hope everyone gets something today. Story tumepiga nyingi na nafikiri wewe chukua kile ambacho unahisi kinakufaa.
Big time.
Ila kikubwa kama vijana, Everything is possible.
Kabisa.
Impossible imeshatokaga. Dunia sasa hivi ni ya kiutandawazi. Biashara unaweza hata ukaianzishia angani. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukilalamika ukisema bwana mimi sina hela sina nini, hicho kitu sidhani kama vile ni sahihi.
Sawa sawa.
Bwana, mimi nimeshawahi kukaa barabarani, mchungaji akapita na akanipa 5 na Jumamosi nikavaa zangu suti nikaenda Na sina aibu wala nini.
church.
Sio, umeelewa vizuri. Sasa mimi mtu anayekuja inbox ananiambia bwana nisaidie biashara, nisaidie na nili, na hapo kaunga bando na ukikusanya mabando yake ya mwezi yanafika 200,000. Sasa mimi nilianza na biashara 40,000. Sio, umenisoma vizuri? Mimi sio mchoyo, lakini naona kabisa kwamba kuna sehemu una uwezo wa kufanya. Ila tu punguza aibu. Ukipunguza aibu utatoboa. Ila ukiendekeza aibu kuona kwamba watanionaje, hivi najisikiaje. Hivi unajua karanga za 200 200 hivi ukizungusha ukienda hivi ukirudi hivi ni 5,000 faida.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri? Na ukizifunga vizuri ukaziweka na za mayai huku, umeweka za mayai huku, umeweka za nini huku, ukaweka bisi, ukaweka nini. Ukikusanya kusanya humo ndani, unakusanya 10,000 kwa siku.
Kabisa, big bang.
Sasa 10,000 zako kwa siku kwa mwezi 300,000. Si ndio yule anayekaa kwenye kibanda cha nanili?
Alafu tunamzaa.
Sasa kwenye ile 300,000 ile si ndio unaanzia hata hapo unasema kwamba bwana sema tu kwamba 200,000 imepotea tu kwenye matumizi mengine. Ako kalaki si umeanzisha kwenye kabiashara kingine cha laki, sasa unajiongeza hadhi.
Kabisa.
Kikubwa ni kwamba watu tu hatutamani kuanzia chini. Alafu tunatamani tuanzie hapa juu. Nafikiri nitaongea sana ila anzia
Bado tuna story nyingi na Tutamuita tena
Yeah, sure.
Kabisa.
Mr. Samuel, ataongea mengi zaidi. Lakini leo aibu ifiche sana, ifiche aibu, Tembea, ingia, fanya kile ambacho unafikiri akili yako inaweza ikakufanya.
Thank you so much. Ifiche aibu.
Big shout out kwa kila mmoja ambaye anaendelea kusubscribe The Vibe Podcast, anaendelea kufollow our pages. Finally tumepata sponsor one and only Sir Samuel. Endelea kufollow kwenye page zake, kuwa karibu na page zake, mambo mengi yanakuja. Kuwa karibu na page za The Vibe Podcast. Everything is possible. We out.
Bye bye.